Habari no.
How are you?
Ah?
Safi.
Habari yako?
How are you?
Familia yako iko wapi?
Where is your family?
Niko naye mbali.
Uko nao hapo?
Siko nao hapa.
Eh?
Siko nao hapa.
Umewacha wapi?
Where have you left your family?
Wako nyumbani.
Mtoto wako kwanza yuko wapi?
Where's your firstborn?
Yuko kwa mume wake.
Eh?
Yuko kwa bwana.
Njoo.
Come forward.
Hebu sema kwa sauti, aliyeinuka kunididimiza
Whoever that has risen
Kunididimiza
kwa upako
to shut down by the
kwa upako
wa neema
anointing of grace
wa neema aliyopakwa
aliyopakwa mtumishi wa Mungu
that is upon the
mtumishi wa Mungu leo,
leo, kwa kuwa ni siku
servant of God today, because it's the
kwa kuwa ni siku
ya ambatano,
day of
ya ambatano,
watadidimia wao.
they must fall down.
watadidimia wao.
Mikono yako
Your hands
Mikono.
imebarikiwa
are blessed
Saidia baba. Saidia.
toka ukiwa kijana mdogo.
from the time you were a young man.
Asante Mheshimiwa, saidia Mheshimiwa.
Hivi ananielewa?
Does he understand?
Nakuelewa.
Toka
Toka ukiwa kijana.
From the time
mikono yako imebarikiwa.
your hands were blessed,
Sawa eh?
Nisaidie baba.
Na imebarikiwa kutawala mengi.
and it was blessed to
Saidia baba.
Lakini njiani
reign over a lot.
Nisaidie baba.
On the way,
katika kusafiri kwako wakakuinulia mambo ya ajabu ajabu.
in your journey, mysterious things were just raised.
Ndio baba.
Ikainuka lifestyle ambayo haikuwa maisha yako,
Came a lifestyle that was not your life.
Ndio.
ikaanza kudidimiza heshima yako.
It started bringing down your honor.
Kweli.
Mke wako yuko nyumbani?
Hayuko.
Is your wife at home?
Eh?
Hayuko.
Kwa nini?
Why?
Yeah.
Tumetofautiana tu kidogo.
Yes.
Ameniambia ameacha familia nyumbani, lakini mimi simuoni mke.
I don't see a wife at home.
Nisaidie Mheshimiwa.
Bro, ndugu, naomba nikusaidie kitu hiki
Kaka,
Kimoja.
let me help you with one thing.
kimoja. Mimi sikujui, lakini nyota yako iko kwenye giza.
I don't know you, but your star is in darkness.
Nisaidie baba.
Iko kwenye nini?
Kwenye giza.
Haukuwa hivyo.
Sikuwa hivyo kweli.
You were not that way.
Haukuwa hivyo.
Hivyo.
You were not this way.
Ila ulikuja kukutana na watu ambao hawana mwelekeo wa maisha.
But you've encountered with people who have no
Kweli.
Ukatengeneza lifestyle ikawa kambani yako.
direction of life. And you created a lifestyle.
Kweli.
Mke wako akaanza kukosa muda.
Your wife didn't get time.
Na akiwa akikuuliza kitu chochote inakuwa shida.
And wherever she asked you anything, it was a problem.
Kweli.
Mimi naomba nifiche mambo ya familia nisiyaongee hapa.
Let me just hide the family matters here.
Kwa sababu una mambo mazito na kuona kwenye stress.
I see you in a
Unajua situation?
Ndio.
situation.
Kweli.
Yaani unajikuta unaishi maisha ambayo hata wewe mwenyewe hupendi.
You're living a life
Sometimes asubuhi
Siyapendi baba.
that even you don't like.
unaamka unalia.
Kweli.
You wake up and cry.
Serious.
Dear.
Kwa sababu
Because
maisha hii sio ya kwako.
this life is not yours.
Asante.
Umewekwa kwenye giza.
You are placed in darkness.
Kweli baba.
Umewekwa kwenye giza.
Kwenye giza.
Nitakushauri
I will advise you
Ndio baba.
kwa neema ya Mungu, kwa sababu siko hapa kukuhukumu.
by the grace of God, because I'm not here to judge you.
Nika hapa usaidike.
I'm here to help you.
Sawa?
Sawa.
Nika hapa
I'm here
Unisaidie.
sijui kilichokuleta, lakini ninachokiona ndio hicho.
to help you. I don't know what brought you here, but what I see is that.
Ndio.
Ninachokiona?
Ndio hicho.
What I see?
Ndio hicho.
Yes.
Ulitolewa kwenye mstari.
You were removed from the garden.
Ulikuwa mchacharikaji, ulikuwa mtu wa network, ulikuwa mtu wa kuwaza mambo makubwa, ulikuwa mtu wa kubeba hela hivi.
You are very diligent. You had network. You are a person to
Kweli.
Yaani anabeba hapa.
carry a lot of money in your pockets. In your pockets, you had a lot of money.
Kweli baba.
Wakaanzisha mziki wao.
And they started.
Pigwa. Akawa anakuja saa anajisikia.
And he would come home, eat whatever he wanted.
Anakula anachojisikia. Mimi ni nabii wa Mungu.
Kweli mheshimiwa.
I am the prophet of God.
Nitakutoa ulikowekwa kwa sababu napajua.
I will remove you and bless you because I know where they placed you.
Amina baba. Amina baba.
Lakini nikikutoa,
But when I remove you,
nikimtoa, kwa sasa watu wanamsema vibaya, wanamchukulia kama mtu wa ovyo.
when I remove you, now many are talking, they just take him as just a mysterious creature.
Wanampa majina ya ajabu ajabu.
They give him mysterious names.
Ajabu.
It's okay.
Ni sawa.
Ndio.
Lakini historia itabadilika very soon.
But the history will change.
Amen.
Uzuri nyota iko hai. Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Nyota iko hai. Tatizo tu imefunikwa na giza.
It is just covered by darkness.
Imefunikwa?
It is just covered.
Yaani jamaa aliyekupeleka kwa mganga ukafunikwa nyota, hata yeye mwenyewe hajafanikiwa.
The one who took you to the witch doctor, and he also is not succeed.
Yeye mwenyewe amebaki kama gunia na mganga ameshamharibu mtu.
Ashindwe.
And the witch doctor has already destroyed him.
Mnawajua waganga je?
Do you know witch doctors?
Sema Yesu ni ogopa mtu anayekuingiza kwenye mkataba alafu hataki kukuambia siri ya wewe mkataba.
Say Jesus said,
Yaani anakuchanja tu, anakuambia geuka mgongo, chanja tatu.
they're just marking you without telling you the reason.
Ukimuuliza vipi? Wewe tulia nikutengeneze.
They tell you just be still.
Hakuambii anapokuchanja tatu kuna nini?
They don't tell you what is happening. They just tell you to be still.
Na watu sijui babu nani amewaloga.
Let me mark your body.
Kuna wengine yani unachanjwa mpaka hapa.
Mpaka kwenye macho.
Even on your eyes.
Hasemi.
They mark you.
Ngoja nabii amwambie toa sadaka. Oh, mtasikia duniani.
You'll hear.
Lile kanisa toa sadaka, toa sadaka.
Oh, that church, they're saying, give out sacrifice.
Nenda ukapigwe chanje.
Go and be marked on your bodies.
Sema shuka roho wa Mungu.
Say, Spirit of
Roho Mungu.
Afadhali mtu anayekuambia ukweli kuliko mtu anayekumaliza na ajui na hujui anakufanyia nini.
Lord come. It is better who talks you the truth more than who finishes you without you knowing
Yes.
Sema roho wa Mungu nisaidie.
Say, the
Roho Mungu nisaidie.
Roho usiogope.
Spirit of God help me. Do
Asante baba.
Sawa?
not fear.
Amina.
Nitakutoa lakini pia utakubaliana na ushauri nitakaokushauri.
I will remove you, but also you must accept
Takubaliana kabisa.
Sawa
the advice that I'll give you.
Amina baba.
eh? Ukikubaliana mwenzako atarudi.
If you accept it, your spouse will be restored.
Amina.
Nisikilize.
Listen.
Kuna watu
There are people
wako nyuma ya maisha yako.
are behind your life.
Wamebeba uharibifu.
They have carried destruction.
Bro, mke ni wako,
That wife is yours,
Asante baba.
sio wa ndugu.
Asante.
not people.
Turu wa shetani. Hebu sema bila mimi wao hawawezi.
Without me, they can't.
Bila mimi wao hawawezi.
Yesu makofi.
Your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Huyo mtu kwa mamlaka niliyopewa
This person, by the authority that I'm given,
ninamtoa chini ya mkono wa mganga.
Hey!
deliver place.
Hey!
Jesus.
Hey! Hey!
Mwacheni. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru. Yemepe. Namtukuza Mungu wa mbinguni, namtukuza. Yemepe. Haleluya. Yesu makofi mazuri. Kuna hali imekuwa ikikutesa hasa nyakati za usiku.
There's a situation that was tormenting you at night.
Usingizi ndio ulikuwa sipati.
Eh?
Usingizi ndio ulikuwa sipati mtumishi.
Inakutesa na ulazimika kutumia baadhi ya vitu
It torments you and just yep,
Ni kweli mtumishi.
ili upate usingizi.
so that you can have sleep.
Ilikuwa siwezi kulala bila kunywa konyagi.
Naitwa Jackson.
Oh yes, the sent one from heaven.
He is Prophet Jackson.
Makofi kwa Yesu.
Utalala kama mtoto, kesho utaamka saa 2.
Tomorrow you wake up at 8 a.m.
Amen baba.
You'll sleep like a young baby.
La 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 boshede besa.
Thank you, Jesus.
Oh yes, my Father.
Eseta marate besia.
Thank you, Jesus.
Oh yes, my Father.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Nenda kale kwa raha zako.
Kwisha.
Go and eat.
Makofi kwa Yesu.